Kauli mbiu ya mwenge inasemaje?
Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
Kuelekea siku ya kuwashwa Mwenge wa Uhuru hapa mkoani Mtwara kesho Aprili mosi 2023, Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge kitaifa hapa nchini Tanzania imefika katika shule hii ya Mustafa Sabodo High School kwa ajili ya kupanda miti wakishirikiana na TFS. Katika shule hii wanafunzi, viongozi mbalimbali wa jumuiya ya wakimbiza mwenge pamoja na mkurugenzi wa halmashauri hii Erica Yegela wanapanda miti katika eneo hili.
Njoni hapo tupande wote mti. Mmoja huku mwingine awe hapo. Nyesi ndio.
Sabodo. Ndugu viongozi, kwanza niwakaribishe sana. Kama mkurugenzi wetu alivyosema kwamba ni ugeni mzito, na natumaini kabisa wote tukiwapima kilo hapa mnaweza mkafikia kama tani, lakini najua kabisa mmefika kwa ajili ya jambo ambalo ni kuhamasisha kwenye utunzaji wa mazingira. Kwa niwapongeze hilo, lakini pia nishukuru kwa dhati kuja kushiriki nasi. Mustafa Sabodo, karibuni. Hii ndo kata ya Mayanga.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sabodo Sekondari. TFS sema tunza mazingira. TFS tunza mazingira. TAUTA sema tunza mazingira. Tunza mazingira. Haya, leo tuna ugeni mkubwa wa viongozi wetu. Tunaye Bwana Charles Kabeho, yeye ni mwenyekiti wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa waandamizi ambao wamekimbiza miaka ya nyuma. Alafu vile vile tunaye kamishna wetu wa hifadhi ya misitu na mazingira wa kanda yetu ya kusini, wanaiita TFS, Kamishna Mpokigwe. Baadaye atapata nafasi ya kuwasalimia. Sawa, watoto wazuri. Lakini ugeni huu umeambatana na viongozi wa halmashauri wote, wakuu wa idara, vitengo na watumishi wote. Hawajarudi nyuma. Mnavyowaona hapa, tutashiriki pamoja kupanda miti na vile vile watatoa mahitaji kwa ajili yenu nyote. Mahitaji haya mtakayopokea hatapewa mmoja mmoja, hapana. Matroni wetu na patroni wetu watayatunza. Mtu ambaye atakuwa ameishiwa atakwenda kufanya nini? Kuchukua. Na vitakapoisha mwalimu atatoa tangazo. Haya mahitaji yako kwenye mafungu mbalimbali. Kuna dawa za mswaki, kuna sabuni za kuogea, kuna toilet paper, kuna taulo za kike, kuna sabuni za kufulia na kuna dawa za miswaki na hiyo miswaki yake. Kwa hiyo sisi tunawaomba wakati utakapofika, wakishajitambulisha watafanya makabidhiano, alafu baadaye ndio tutakwenda kupanda miti.
Mimi naitwa Fredrick Joseph Ndani, niko mkoa wa Singida, ni afisa maendeleo vijana wa mkoa, lakini pia naratibu mwenge ngazi ya mkoa. Nilikimbiza mwenge mwaka 2017. Awi. Basi nashukuru sana.
Sabodo. Kwa jina naitwa Zamda Mikidadi Geuka, mwalimu. Nilikimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2006. Kama mwalimu, mama na mlezi, niwasisitize kwenye kusoma kwa bidii, kujitolea, kufanya kazi kwa nguvu, wote vijana wa kike na wa kiume.
Wanawake tunaweza. Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, lakini tujitahidi sana kwenye maadili. Sawa? Maadili yamemomonyoka. Kwa sisi ambao tunaweza kujumuika sehemu kama hii tukapata elimu, basi tujue namna ya kuishi na jamii yetu na kuwasisitiza wengine namna ya kutunza mila, tamaduni na desturi zetu. Sabodo. Asanteni.
Sabodo manake nini? One kama zote ina maana ipi? Division 1 zote, division 2 zote, division 3 zote, isipokuwa division ile nyingine hakuna, si ndio manake? Sabodo oye! Naitwa Shanes Martin Nungu, nilikimbiza mwenge mwaka 2008 nikiwa kama kiongozi wa mbio zile. Asante.
Nimefurahi leo tuko hapa. Kauli mbiu ya mwenge kama mlivyoitaja vizuri sana ndio ambayo imetuleta hapa leo, tukishirikiana na jumuiya hii ya TAUTA kama walivyoeleza. Hii kauli mbiu serikali imeiweka mahususi kabisa, na kwa vile wenzetu hao wa TAUTA ndio hasa wanaelewa umuhimu wa kukimbiza mwenge katika nchi yetu na ambayo watawaelekeza baadaye. Serikali imesema kwamba safari hii kauli mbiu iwe masuala ya mazingira, kwa sababu mazingira ndio kila kitu. Mlijue hilo kwamba uhifadhi wa mazingira kama kauli mbiu ilivyosema kwamba tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji. Bila kutunza mazingira ina maana kwamba maji ndio uhai, si ndio? Kuna vitu vingine vina alternative, yani unaweza ukawa na mbadala, si ndio? Lakini maji mbadala wake ni nini? Hakuna.
Hata miti ambayo tunakuja kuipanda katika siku ya leo, mimi kama mwenyekiti wa TAUTA sina shaka kwamba miti hii haitakwenda kustawi. Ninaamini kwa jinsi tulivyokuta mazingira yalivyo, kwa na sisi naamini miti ambayo tunakwenda kupanda, naamini miti hii itakwenda kukua. Kweli si kweli? Basi niombe walimu kwa kushirikiana na wanafunzi, miti ambayo tutaipanda basi inaonekana kila mwanafunzi akachukua mti wake na kuweza kuwa na ufuatilia na kuweza kuhakikisha kwamba huu mti mimi niliokabidhiwa, basi na wajibu wa kuhakikisha kwamba mti huu unakuwa, ili baada ya hapo mazingira mlivyoweza kuja kuyakuta na nyinyi mazuri, watakavyokuwa na kuja wengine, kama jinsi kauli mbiu ya TFS inavyosema. TFS. Kwa sasa sisi tulirithishwa, sasa na sisi tunapokwenda kuwarithisha wengine, ndio maana leo tunapanda miti mingine, si ndio? Kwa hiyo niwaombe zoezi hili kila mmoja aweze kushiriki, na hakika kwamba sisi tukishaondoka, basi nyinyi muweze kuitunza miti hii, ihakikishe na miti hii kwamba inakuwa tunaririthi kutoka kwa wengine na sisi tunawarithisha wengine. Basi tuende na kauli mbiu hii tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira. Mwenge wa Uhuru oye! Basi mara mwisho nijitambulishe. Mie naitwa Engineer Chazi Kabeho au ni Chazi Francis Kabeho. Nilikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018. Mimi taaluma yangu ni mhandisi, ndio maana nilikuwa natembea na tepu na nyundo, nikijua tepu ina kazi gani na nyundo ina kazi, si ndiye?
Vijana ambao tulibahatika kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa nyakati tofauti, tumeamua kuunda jumuiya inaitwa Jumuiya ya Wakimbiza Mwenge wa Uhuru Tanzania, au kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Uhuru Torch Alumni Association, ndio inayoitwa TAUTA. Moja ya malengo yetu ni kuendelea kuenzi lakini kuieneza falsafa ya mbio za Mwenge ambayo ndani yake ina upendo, ina umoja, ina mshikamano, ina haya mambo ya kutunza mazingira na mambo mengi ambayo tumeamua tuyafanye baada ya kuwa tumekimbiza Mwenge wa Uhuru.
Yote ambayo yamesemwa hapa kwa ustawi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Mtwara, lakini na taifa kwa ujumla. Tunawaahidi kuyatimiza, kuyasimamia na kuhakikisha kwamba ustawi wetu unakwenda vizuri kwa watoto wetu pamoja walimu na shule kwa ujumla. Asanteni sana, karibuni tena.
Godoni Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.